Jambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kwenye Pitapita hii leo kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Nilianzia eneo la Kisumu mjini, watu wa Kisumu City. Are you there? Naam, nikaanza kule Kisumu mjini ambapo basi kuna demu moja atoka majuu na kumtangazia mume hataki ndoa. Yaani mlikuwa mmeoana, ukasafiri ukaenda majuu, alafu kirudi unasema hutaki ndoa tena. Kwani what happened? Inabidi watu waogope kutuma wake zao ama waume zao kule majuu, kwa sababu akitoka kule amechange mind. What happened? Amekuja hataki ndoa tena. Haya, naam, ukitaka kujua mengi zaidi niruhusu nikukumbushe kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Hakikisha kwamba number one umesubscribe pale, click notification bell, copy the link and share, alafu itakuwa vyema. Kumbuka hiyo bell, click your notification bell ndio siachwe nyuma kivyovyote vile, utakuwa notified every other time tunapozidi pale kwa pamoja. Naam, naposemezana nawe ambapo kuna kisa hiki cha kustajabisha pale ambapo jombi mmoja wa hapa hakuamini mke wake alipompa hela ili aanze maisha yake upya peke yake, akidai hakutaka kuendelea kuitwa mke wa mtu. Inadaiwa kwamba wawili hao walioana mwaka jana kabla ya demu huyo kupata nafasi ya akaenda majuu. Jamaa aliamua kuvumilia kuishi maisha ya ukapera hadi hivi majuzi mwanadada huyo aliporejea kutoka ng'ambo. Furaha ya jamaa demu aliporudi ilitibuka binti alipomtaka akae mbali naye. Alidai hakuwa na haja ya kuendelea kuishi kwenye ndoa, akisema inamnyima uhuru wake. Anasema, you know, I don't have my freedom now. Eh? Don't have my freedom now. Your wife anakuambia hivyo. Kwa hivyo kaa mbali na mimi, sitaki kufungwa. Surely ukipata mke anakuambia hivyo, najiuliza ni kabisa ni freedom anataka ama alishapata mzungu? Ni freedom ama ni mzungu wako? Sijui wasemaje, ama watu waogope. Maana ni wengi nasikia anatuma kule, mme wake ameenda kule akapata mtu akakuja na mtoto, binti ameenda kule akakuja pia, hakurudi, alikuja akienda. So sijui watu wasiende majuu ama akienda majuu aende kabla waolewe ama kabla waoe, sijui wasemaje. Ilifanyika vipi? Wapi? Kule Kisumu mjini. Ai, na anamwambia peupe, alafu anamuhonga, anaambia mume wake, najua hauna kazi vizuri, lakini shika hizi pesa ujipange. Yani dada anakulipa wewe mme, anakwambia shika hizi pesa, tengeneza maisha yako, jipange. Mimi sitaki mme. Ai, anakulipa. Haya, kwani mahali anarudisha? Sijui. Na mkitafakari juu ya hayo, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la wapi? Eneo la Sabatia Vihiga. Baada ya kutoka tu Kisumu, Sabatia ni hapo kando. Demu mmoja ampimia polo hewa sababu ya mahari kidogo. Haya, naongea juu ya mahari, ndio hii mahari ingine. Naam, kipusa mmoja kutoka eneo hili aliwashangaza wengi alipomuonya mmewe kuacha kumlaumu kwa kuzembea katika baadhi ya majukumu, ili hali alipeleka mahari kidogo kwao. Yaani ukiona mwanadada anazembea, ukimwambia wacha kuzembea, anakuambia hujalipa mahari yote. Ulipeleka mahari kidogo. So kazi inafanya kulingana na mahari ulilipa. Ai, kina dada wa wapi? Sabatia Vihiga, watu wa Vihiga. Ai, yawa semi kitu. Ambapo kipusa huyo alidai kwamba bwanake alikuwa akilalamika kwamba hajatimiza matarajio yake kama mkewe, ili hali hakuwa amepeleka mahari kikamilifu kwao. Ai, akiwa ni wewe unafanyaje? Tafuta mahari lipa. Tafuta mahari lipa. Na ukilipa, je, mambo yatabadilika ama ni mdomo tu? Sijui. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Nyali Mombasa. Acha niende pwani kule. Nyali Mombasa kuna jombi mmoja wa hapa. Jombi mmoja wa hapa amejikuta katika hali ya majuto makubwa baada ya kufanya kosa lililomvuruga kisaikolojia la kuramba asali ya babake. Akiwa barubaru mwenye nguvu, alianza kuvutiwa na mpenzi wa baba yake ambaye ni mdogo kiumri. Wewe wanasema mpenzi wa baba yako ni mama yako, mke wa baba yako ni mama yako, hata kama si mama, hata kama ni mama mdogo, hata kama umri wake ni wa aina gani. So huyu naye anafika mahali alafu akapezea mate mke wa baba yake, mpenzi wa baba yake. Hivyo basi wakajipata ametembea nyumba moja, baba na mtoto. Surely, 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 who does that? Anyway, mfanyika wapi? Eneo la Nyali kule Mombasa. Na wazee pia heshimu umri, au sio? Acha kutembea tembea tu. Ukishafika umri miaka fulani, acha kutembea tembea tu, unaharibia watoto wako. Naam, kitoka kule basi nikavuka mpaka Embu mjini. Embu mjini kuna makalameni wa hapa walizua kizaazaa plotini wakilaumiana Ni nani alifaa kulipa kodi ya nyumba? Unajua vile watu wanafika mahali mna agree, wacha juu maisha imepanda juu, tushikane vijana watatu ama wanne ama wawili tuweze kusaidiana kulipa nyumba. So mwezi huu ni wewe, mwezi ujao ni yule, hivyo hivyo. Hivyo ndio walipanga. Naam, ilikuwaje? Duru zinasema kwamba jamaa mmoja aliondoka. Aliondoka vipi? Aliondoka kwa muda wa wiki 3 kwenda kuishi kwa mpenzi wake. Aliporejea, mwenzake alimtaka alipe kodi ya nyumba na akazusha. Unajua mnaishi. So anasema ilikuwa raundi yako ya kulipa. Na jamaa hiyo raundi yake ya kulipa akahepa akaenda kaa kwa mpenzi wake, alafu akarudi wiki 3, alafu akasema kwani nilipia wiki moja, mimi nimekaa tu hapa wiki moja. Surely what was the agreement? The initial agreement ilikuwa nini? Ay, mambo ulimwengu na mango. Nimalizie eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna kalemeni mmoja akiri kuwa mkewe hamshindi katika michepuko. Yaani mmefika mahali mmeoana alafu mna compete katika mambo ya michepuko. Hey, Buda wa hapa yuko kwenye maumivu makali ya moyo baada ya kugundua kwamba mke wake sio mwaminifu alivyodhani. Anasema alimfumania mkewe gesti akiwa na mwanaume mwingine. Hata hivyo, anasema hawezi kumkabili au kusema lolote kwa sababu naye mwenyewe amekuwa akifanya mambo kama hayo nyuma ya pazia. Yaani, unajua nafikiria huyu mwanaume ni vizuri pia unapofika mahali kutaka kulaumu watu wengine unajiangalia kwanza. So yeye amejiangalia akagundua, sitaki kulaumu mke wangu, nimempata, lakini hata mimi mwenyewe pia kwa michepuko mimi si kidogo. So ameshindwa, atasema kama wewe si mwaminifu. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo ukipanda maovu utavuna hayo hayo. Mungu akusaidie kuwa mwaminifu bana, la sivyo utavuna tu matunda ya kwako. Ni katika pita pita za kwangu, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. VMM kwenye pita pita za kwangu, hakikisha kwamba umesubscribe, eh? Alafu click notification bell ambayo iko pale chini, ambapo nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.